Au anakuletea mtu ambaye sio sahihi, yule sahihi anampanchi. Umewahi kuona mtu ambaye anavunja uchumba bila sababu? Yani anasikia tu hasira, alimpenda mwenyewe, alimkubalia mwenyewe, baada ya muda simpendi tu, yani najikuta tu nimemchukia tu. Unajiuliza hicho kisirani cha kuchukia kimetoka wapi? Shetani anaweza kapanda hasira kwa msichana, amchukie mtu anayetakiwa kuwa mme wake kweli, alafu akaachilia upendo kwa mtu ambaye sio sahihi. Unaweza unamwacha mchumba ambaye ndio mme wako, anatakiwa awe mme wako kabisa, unaenda kumpokea mtu ambaye hata wewe mwenyewe sasa hivi tukikuuliza kilichokufanya ukamkubalia huyu ni nini, wewe mwenyewe una majibu. Ukamwacha baba watu, kaka watu mpole, kaka watu hana maneno, mpole. Unajua mtu anaweza kakuacha kisa sasa naolewa na mchumba mwenyewe hata kuongea haongei. Yaani kuto kuongea inaweza kuwa ni ajenda. Sasa amepoa. Ndio Mungu anataka uolewe na aliyepoa, wewe unataka mwenye maneno, ukapata mwenye maneno. Sasa hivi unaona kivumbi na jasho, unatamani kumkimbia, huwezi. Na sasa hivi unakuja kugundua kilichovunja uchumba ni wewe tu, kisirani kilikupanda na hujui kisirani kilitokea wapi. Yaani ujikuta tu usiku huyo kwenye simu, kuanzia leo mimi na wewe basi. Kaka watu akajaribu saja, nimekosea nini Jeni? Samani kama unasikiza Jeni hapa, limekuja tu hilo jina. Nimekosea nini Jeni? Usiniulize. Na ulibaki na huo msimamo, na baada ya muda unakuja kugundua ni roho ya hasira iliinuka na jaziba ambayo sio ya kwako, ni adui aliipanda ili kukuondolea mtu sahihi wa kukuoa. Mtu sahihi. Kuna watu mmeachana na wachumba ambao ukweli tukiwakalisha kikao huna sababu kabisa, huna.